Karibu sana katika simulizi itwayo Subira Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Be Professional Love na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda, ninayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 505163. Pia unaweza kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, na usisahau kusubscribe katika channel za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Na hii ni sehemu ya 19. Love, nakupenda sana mke wangu, ila sijajua leo si ndo harusi yako imekuwaje? Joshua aliuliza. Nitakuhadisia kila kitu. Twende Kigamboni hoteli tukaongee kila kitu mpenzi. Ila nataka tuhame nchi tukaishi mbali kabisa, nilimwambia Joshua na kufanya asiamini kile anachokisikia. Tulichukua taksi mpaka Kigamboni, huku kila saa Joshua akiniangalia usoni mwangu na kuwa mwingi wa furaha. Vipi baby? Mbona unaniangalia sana? Nilimuuliza Joshua baada ya kuona ananiangalia. Hamna baby, nafurahia uwepo wako, maana mpaka sasa nahisi naota. Joshua aliongea akanivuta karibu na kumfanya nimlalie kifuani mwake, huku kila mmoja akionyesha furaha moyoni mwake. Tulifika hotelini hapo na kulipia kila kitu, tukachukua room na kuingia ndani. Bibi, tukaoge kwanza, alafu tule, maana mi tangu asubuhi niko saluni sijatia kitu mdomoni, nilimwambia Joshua huku tukivua nguo na kwenda kuoga. Tulipomaliza tukaagiza chakula na kula, na baada ya hapo tukajipumzisha kitandani. Maya, niambie love, ilikuwaje hadi kukimbilia airport badala ya kuolewa na Frank? Joshua alikuwa na shauku ya kutaka kujua kilichotokea. Niliamua kumweleza kila kitu na kumfanya shangae sana. Love, wewe ni jasiri sana, Joshua alinipongeza. Kwa nini unasema hivyo baby? Nilimuuliza. Kufanya mchezo kama huu mgumu na kumwacha Frank kanisani? Joshua aliniambia. Joshua, nakupenda sana. Wewe ndo mwanaume uliyenifundisha nini maana ya mapenzi. Japo ulikuwa mbali na mimi, na nimejua kuwa nilikukosea kwa kufanya uamuzi wa haraka kuwa na Frank hata bila kumfahamu vizuri. Kumbe hajatulia kabisa, anapenda wanawake, nilimwambia Joshua huku nikimtazama. Najua ulifanya vile kwani najua hukuwa na matumaini ya mimi kurudi, ila sikulaumu. Wewe ni binadamu na sio malaika, Joshua alionyesha kunielewa. Kwa hiyo baby, na wewe hukunisaliti kweli huko kwa wazungu? Nilimuuliza huku nikimpapasa mgongoni. Hapana mke wangu, sijawahi kukusaliti hata siku moja. Hata hapa nilipo pia nina hamu sana na wewe, Joshua aliongea huku akiendelea kutalii mwilini mwangu. Baby, ni kweli unayosema au unanidanganya? Nilimuuliza huku nikimwangalia usoni. Niamini mpenzi, siwezi kudeti na wazungu, aliniambia huku akinivua nguo taratibu. Taratibu baby, nilimwambia Joshua.
maana alinivua nguo haraka haraka. Tulia bibi, leo ndo utaona jinsi nilivyokumisi, Joshua aliniambia huku akinipapasa kwenye maungo yangu ya mwili, huku midomo yetu ikikutana na kupeana romance matata sana. Nilisisimka mno. Baby, naona mwili wako una moto kama mgonjwa vile, Joshua aliniambia huku akiendelea kuninyonya shingoni taratibu, huku akihamia kifuani mwangu na kuzinyonya chuchu zangu, lakini nilihisi maumivu fulani. Nilimwambia siendelee kunyonya. Akahamia kiunoni na mapajani na kupata msisimko wa ajabu. Baby, nakupenda, niliongea na sauti ya kukwama-kwama, kwani nilikuwa sijielewi kabisa. Baada ya kuona nipo tayari kwa mchezo, akaniweka vizuri ili aanze kunipa mashuti ya haraka, tena kwa spidi ya kunifanya niheme kama mwanariadha. Alinipa staili ambazo mimi sijawahi kuzifanya. Nilipata raha zaidi hadi nikaanza kutoa machozi, hata sijui yalitoka wapi muda ule. Tukamaliza raundi zetu tatu. Mimi nilikuwa hoi sana, lakini Joshua bado alionekana yuko fiti. Baby, utaniua mwenzio, nilimwambia kwa uvivu sana. Mbona bado baby? Yaani nina hamu sana na wewe, aliniambia huku akinibeba kuelekea bafuni na kuniogesha ili nichangamke tuendelee na mchezo wetu. Nikaanza kumnyonya koki yake taratibu huku nikimwangalia na kuona anavyosikia raha. Baada ya kumaliza nikamlaza kitandani na kumkalia kwa juu huku nikimpapasa kifua chake. Nilikuwa na nyonya ndimi zake pia huku mkono ukiwa sehemu nyeti. Baada ya kuona yuko tayari nikaiweka koki vizuri na kuikalia na kuanza kucheza sindimba la mana, huku Joshua akiwa ameshika kiuno changu, jambo ambalo lilizidi kunipa raha za ajabu. Nilipata raha na kujikuta tukifunga goli kwa haraka zaidi. Nilimaliza na kujitupa kitandani na kupumzika, ila Joshua kaniuliza, Lavu na mimba? Joshua aliniuliza swali lililonishtua moyo wangu. Mimba? Sina mimba mimi. Kwa nini umeuliza? Nilimuuliza Joshua. Naona mabadiliko mengi sana kwenye mwili wako bibi. Hata the way tulivyokuwa tuna seksi, nimeona kabisa wewe ni mjamzito. Joshua aliongea kwa kujiamini kabisa, utadhani amenipima. Bibi bwana, mimi sina mimba, nilimjibu Joshua huku nikianza kuona kichefuchefu cha ghafla na kuinuka na kukimbilia chooni kutapika. Nilitapika sana hadi nikaishiwa nguvu kabisa. Ila Joshua alikuja kuniangalia na kunibeba na kuniweka kitandani. Bibi, nasikia vibaya, nahisi kizunguzungu, nilimwambia huku nikiwa nimeshika kichwa. Ngoja nikutafutie kwanza dawa, alafu kesho twende hospitali, Joshua aliniambia huku akiinuka na kwenda famasi, huku akiniacha na mawazo mengi mno. Kwa upande wa hospitali, Frank aliamka na kuanza kushangaa mazingira aliyokuwepo. Niko wapi hapa jamani? Alikuwa anawauliza ndugu zake. Upo hospitali, ulizimia jana kanisani, walimjibu huku wakimwambia aendelee kupumzika. Namtaka Lavu wangu jamani, yuko wapi mke wangu? Naomba nimuone, Frank aliongea huku akitaka kujua nilipo. Atakuja, usijali mwanangu, mama yake alimjibu. Hapana mama, Mwiteni sasa hivi. Nataka nimuone, please. Aliongea huku akilia, akiinuka na kutaka kuondoka wodini. Akiinuka na kutaka kuondoka wodini. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 19 ya simulizi hii iitwayo Subira Yangu, na usikose kusikiliza sehemu ya 20. Pia kwa simulizi zaidi unaweza kuwasiliana na nambari ya simu ya 0712 50 51 63, na utaweza kulipia kiasi cha shilingi 200 tu kwa episodi moja.